Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa mchango wa vitu mbalimbali kwa watoto yatima na waishio kwenye mazingira magumu, ikiwa ni sehemu ya kuwafanya washerehekee mwaka mpya kwa furaha. Mkuu wa Mkoa wa Singida Peter Joseph Serukamba ndiye aliyekabidhi zawadi hizi kwa niaba ya Rais Samia.
Pia napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa masista kwa huduma wanayotoa kwenu watoto wetu. Watoto wetu wapendwa, leo nimekuja katika kituo chenu cha Malaika wa Matumaini kutoa salamu za upendo kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye sikukuu ya kukaribisha mwaka mpya wa mwaka 2024. Mheshimiwa Rais, ni dhamira yake ya dhati kabisa kuungana na watoto yatima na waishio katika mazingira magumu mkoani Singida. Anawapenda watoto wote, anaungana nanyi kusherehekea sikukuu ya mwaka mpya. Watoto wetu wapendwa, nipende kuwapongeza na kuwashukuru masista pamoja na wadau wengine ndani ya mkoa wa Singida kwa jitihada zao za kuyahudumia makundi yenye uhitaji maalum. Juhudi hizo zinadhihirisha wazi kuwa wadau wa jamii kwa ujumla namna wanavyounga mkono juhudi za serikali kuhakikisha kuwa makundi maalum na yenye uhitaji wanapata huduma stahiki ikiwemo afya, elimu, chakula, mavazi na malazi pamoja na malezi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuchagua mkoa wa Singida kutuletea zawadi kwa wahitaji wa watoto tunaowahudumia. Mheshimiwa Rais amenielekeza kuwaletea zawadi ambazo nitazikabidhi leo katika kituo hiki, nyingine zitakabidhiwa kituo cha Amani Center for Street Children. Zawadi hizo ni kama ifuatavyo: ni mchele, mbuzi, maharage, sukari, sabuni, unga wa sembe na mafuta ya alizeti. Nitoe wito kwa wadau wa jamii kwa ujumla ndani na nje ya mkoa wetu wa Singida kwa upendo kuungana na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kuendelea kuwakumbuka watu wenye uhitaji wakati wote.
Pia tunamshukuru mkuu wa mkoa wetu wa Singida pamoja na jopo lake kuacha shughuli zao na kutenga muda wa kuja kuwatembelea watoto wetu. Hii ni faraja kubwa kwa watoto na kwetu masista, kwani tunajiona hatujaachwa peke yetu katika kuwahudumia watoto hawa. Tunawaombea baraka za Mungu na mafanikio mema katika kulijenga taifa letu. Huu ndio.
Mimi kwa majina naitwa Lucas Paulo Ntungwa, natoka katika hichi kituo cha Malaika wa Matumaini Ititi. Kwanza kabisa ninayo furaha kubwa kusimama mbele yenu kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa moyo wa sadaka na majitoleo na moyo kwa kubali kutumwa na Mheshimiwa Rais kuja kutuona sisi watoto. Kwa kweli tunafarijika kwa moyo wa upendo mnaotuonyesha sisi. Tunasema asanteni na Mungu awabariki sana. Sisi kama watoto wa hichi kituo cha Malaika wa Matumaini hatuna cha kuwalipa, ila sala zetu zitakuwa chanzo na chachu ya upendo kuwarudishia sifa kwenu nyinyi. Sisi kama sisi tunaahidi tutawaombea, tunawapenda sana na tunaomba umfikishie salamu Mheshimiwa Rais kuwa tunampenda sana na asante kwa zawadi alizotuletea.
Kwa majina naitwa Editruda Kifumu, ni mratibu wa kituo. Tunampongeza pia mkuu wa mkoa kwa majukumu makubwa ambayo anayafanya kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha mkoa wetu unapata maendeleo, lakini pia unakuwa salama, kitu ambacho kinatuwezesha sisi pia kuendesha shughuli zetu kwa amani na utulivu. Ni shirika la Amani Center ambalo ni tawi lililoanzishwa hapa Singida mwaka 2016. Tunafanya shughuli na watoto wa mtaani, hususan ikiwa ni kuwaelimisha huko mtaani, kuwaokoa, kuwapatia makazi ya muda hapa, lakini mwisho wa siku kuwaunganisha na familia zao. Kwa mwaka huu tuna wahitimu wa darasa la saba watano.
Ambao walikuwa ni watoto wa mtaani. Tumefanya nao kazi kwa muda mrefu na wamefaulu vizuri. Tuna mtoto mmoja ambaye amepata grade A, watatu wamepata B na mmoja amepata C, ambayo ni mafanikio makubwa kwa watoto walioishi mazingira ya mtaani. Tunashukuru sana kwa ujio huu na tunajivunia uongozi wetu wa mkoa na wa kitaifa pia kupitia mama yetu Samia Suluhu Hassan. Basi kwa niaba ya kituo cha Amani na watoto wake tunatumia nafasi hii kuwatakia mwaka mpya mwema wenye mafanikio, basi na kazi iendelee.
Kwa majina naitwa Daniel Simon Nzogi, nimetokea Ndago na miaka 14, nasoma darasa la 6. Kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kutuletea zawadi. Anajua uwepo wetu mpaka ametuletea zawadi, kwa hilo tunamshukuru.
Kwa majina anaitwa Nuru Jumanne, ni admin assistant. Ninashukuru kwa ujio wa mkuu wa mkoa leo katika kituo chetu. Tunajivunia, tunafarijika. Tunaishukuru serikali pia imetuunga mkono kwa kila hali. Tumekuwa pamoja nao kwa kila jambo. Kwa hiyo tunasema asante, tunawatakia heri ya Christmas na mwaka mpya.